Good afternoon for everybody, and thank you very much first for your hospitality. Second, we prepare very good this game. We are not on holidays. We have three strong games to play again. So we play one against Tanzania Prison, rest three. We must to be focused and take this game very, very seriously, like Tanzanian Prison. And we are here for 3 points, only for 3 points. I don't want to hear a draw, but we are here to win and to take this 3 points. Very important for us.
You're playing your opponent is a Premier League team also, like you, but it's not a team which is maybe want to be a champion or they're just finishing their fixture. Are you going to use your first team or are you going to rest some of the players looking ahead for your final match with Simba? What is your, although maybe you don't want to talk about strategy, but what is your plan for that? Are you going to rest some of the players to give a chance to another player? Because although, as I said, Dodoma is a Premier League team, but it's not vying for anything in the final match.
Yeah, I understand your question, but the problem of Young African, we have big problem. Each game, all the team want to give everything against us. Believe me, Dodoma, how they play against Singida, they will not play the same. They will fight. We know why. We know why. I know why. All the team want to win against us. I have very good idea inside. But we are Young African and we must to be ready. We must to play with, even if I change some players, the player I put, they are strong player also. So the team play tomorrow, believe me, that's a strong team. We are here to win. And for me, for my opinion, not possible to make a mistake professional tomorrow. So we take this game very, very seriously, and this game is very important for us to continue. And if we win this game, I think we can beginning to dreams to be champion. But before to dreams, and until now I don't dreams about the title. Of course, I am coach with my players. We want to win all the title because we are Young African, big team, big club, and when you work with Young African, you must to take all the title. But I prefer to wait this game tomorrow, and after this game, inshallah, we take 3 points. We beginning to dream to take this title.
Sawa, swali jingine? Karibu sana.
Asante. My name is James Shabashi, representing Times Media Group. My question is, we know that there is a striking difference of these games. The game they played previously and the game you're going to play are so different. So my question is based on tactical adjustments. So what tactical adjustment are you going to make it ahead of tomorrow's game?
My tactical? Better I give you the key of my car and go with my car. Better I give you the key of my house and come inside, take everything and you go. I have big respect for your question, for you, for everybody inside. But you understand that's not possible. Better I call the coach of Dodoma, hey coach, tomorrow I will play like that, like that, like that. I go more fast. That's not possible to give what I will do tomorrow. This game is very, very important for us. So only the players know that. Only my players know that. But I can give you only one answer, small answer. We will attack tomorrow. We will do everything to win this game.
I have another question. How many players are going to miss ahead of tomorrow's game?
Dube?
To miss.
Yeah, Dube have got little injury, so not take any risk for him. He's with us, but for treatment. Musonda is sick.
After that, I have all the squad, all the squad, and I am very happy against today because I take all the group, and that's very important to have all the group, all the player with us for the three last game. They must to be with us all. Also the player be out in the group. Also, you have three yellow card. Muda have got three yellow card also, so they don't play this game.
Sawa, swali jingine na kwa kocha Hamdi litakuwa ndio la mwisho.
Welcome.
Wanahabari, kama kuna swali.
I just want a confirmation. After your match tomorrow, you have your next match with your Simba. Are you going to stay, put a camp in Zanzibar, or you go back to another camp?
I don't know. We don't have choice. We must, because the game of against Simba is in Dar es Salaam. So we don't have choice. We must. That's very difficult for us because we go to Mbeya, we come back. Now we are in Zanzibar. We now, after the game, we must to go to come back to Dar es Salaam to play Simba, and after this game we must to come back again to play.
Or final?
Yes, so to play four games in 10 days, that's very difficult. But that's one point very important, the rotation. How to manage the player for this four games. That's one point very, very important, and I am here for that.
Okay, thank you coach. How are you?
Thank you very much. Don't give the key of the game. Huh?
Tunamaliza na Abdultwalib Msheri ambaye naye atazungumza hapa kwa niaba ya wachezaji wa Young Africans kuelekea mchezo siku ya kesho. Msheri, karibu sana na wewe pia kwa niaba ya wachezaji, umejitayarishaje kuelekea mchezo? Karibu sana.
Shukran sana. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, maandalizi yapo vizuri kutokana na ukaribu wa mechi ulivyo. Kwa hiyo benchi la ufundi wameona wapi waendelee kutupa kipi ambacho kinawezekana kwa michezo ambayo inayofuata.
Haya, Msheri hana mengi, ameongea machache hayo, lakini bila shaka amefahamika.
Yeah.
Nitoe nafasi kwenu wanahabari kwa maswali. Karibuni sana. Wana wanauliza ni wale wale jamani, tuko wengi hapa. Maswali hamna? Karibu sana.
Bwana, naitwa Omari natokea Coconut FM. Tulikuwa tuuliza, unajua mara baada ya kumalizia kwa mashindano ya Muungano kule Pemba, maneno mengi yaliibuka sana Tanzania nzima kwamba wao klabu ya Yanga wakiwa Zanzibar magoli yao 1-2 1-2. Sasa inakuwaje kwa upande wa Zanzibar katika mechi ambayo ya kesho? Je, wategemee zile 5 6 7 4?
Mimi nadhani huu ni mpira na timu tunazocheza nazo pia wana wish kutufunga. Wana wish. Kwa hiyo mechi sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Kushinda goli moja, kushinda goli tano inatokea ndani ya mchezo na yote ni kutokana na plan ambazo wanakuja nazo na sisi tunazokuwa nazo.
Swali jingine? Karibu.
Asante. Naitwa James Sheka, Times Media Group. Sheikh, hongera kwanza kwa michezo mizuri ambayo umekuwa ukipata nafasi unacheza na una deliver kile ambacho unacho mguuni kwako, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia kupata chance kwenye kikosi cha Young Africans is not easy.
Yeah.
Yes. Lakini pia kuelekea mchezo wa kesho, basi na swali moja. Unaiona nafasi yako kwenye kikosi cha Young Africans kuelekea mchezo wa kesho, lakini pia if utapata nafasi, wewe kama wewe as an individual, unaamini kuna namna ambayo unaweza kusaidia Young Africans keep clean sheet, kwa sababu kuna hapo katikati kumekuwa na changamoto ya clean sheet kwa upande wa Young Africans.
Kupata nafasi hiyo ni swala la mwalimu, benchi la ufundi. Na kuhusu mimi nikipata nafasi kucheza ipo ndani binafsi yangu ipo hivyo kuweza kuitetea timu yangu kuweza kupata matokeo na pia kulinda clean sheet. Kama ilivyopita michezo mingine ambayo nimecheza ilikuwa hivyo.
Swali la mwisho.
Nitaka kuuliza tu, unajua mechi yenu inayofuata na Simba. Na maana mechi ya kesho muhimu ni lazima kushinda. Endapo kwenda sare au kufungwa ni inaweza kuleta matokeo mabaya. Labda unaendaje yani kiwazo kwamba hii mechi kama alivyosema coach kwamba you have to win. Mawazo yenu yako vipi kuhakikisha kwamba mnashinda, you are winning the game tomorrow?
Sisi kama wachezaji kwa pamoja hatuwezi kuwa tofauti na mawazo ya mwalimu kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu, na pia Mchezo wetu unaofuata kesho dhidi ya Dodoma Jiji ni muhimu sana kwa sababu ndo unatuonyesha dira ipi kwenda kutetea taji letu la ubingwa. Kwa hiyo ni muhimu na inshallah atakapojaliwa tunaweza kushinda.
Asante sana.
Na, karibu.
Mshery, tunakuja Zanzibar, tuna mashabiki wengi hapa Zanzibar. Neno lako kwa mashabiki wa hapa Zanzibar ambao kwa muda mrefu labda nafasi ya kuiona timu na watarajie kitu gani hasa kwenye mchezo huu?
Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu sina mashaka na mashabiki wa Zanzibar na naelewa jinsi gani wanavyoipenda timu yao, naelewa jinsi gani wanafika kwa wingi katika michezo ya Yanga. Nizidi kuwaomba wajitokeze kwa wingi waweze kuja kutupa support katika mchezo wetu huu na unaofuata wa finali.